Kutokea mkoani Arusha, mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona, serikali imepongezwa kwa hatua ilizozichukua hadi hivi sasa. Pongezi hizo zimetolewa na kanisa la International Evangelism Church kupitia kwa askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Eliudi Isanja na kutoa msimamo wa kanisa hilo juu ya ugonjwa huo. Dr. Eliudi Isanja ametoa msimamo wa kanisa hilo juu ya mapambano dhidi ya virusi vya Corona na swala zima la chanjo ya ugonjwa huo mbele ya mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Dr. John D Pallangyo katika misa ya Jumapili iliyofanyika katika makao makuu ya kanisa hilo huko Sekila wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Hiyo pia ni imani kubwa, na nchi yetu imekuwa na imani kubwa. Kwa maana hiyo, watu wamefanya kazi wala hawakupata lockdown, na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na nchi nzuri kulinganisha na nchi nyingi duniani. Hebu tumpigie Bwana makofi tena. Tunashukuru serikali yetu, hasa mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuongoza taifa letu kwa kiwango hiki tangu achukue madaraka zaidi ya siku 100, na tunaamini kwamba Bwana amemweka kwa wakati huu, na pia tunashukuru kwamba pia ametoa ushauri wa kuweza kujilinda na kulinda wengine kwa kuvaa barakoa na pia kunawa mikono na hasa kuweza kuweka distance ili tuweze kujilinda na gonjwa hili na pia kuwalinda wengine. Sisi wenyewe tunaweza kujilinda na pia wakati huo huo tulinde wengine, na tusiwe kikwazo kuweza kuambukiza au kuambukizwa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nashukuru sana kwamba mmeitika mwito wa kuvaa barakoa na kunawa na kuwa tayari kuweka distance kati ya mwenzako na mwingine wakati tunapoabudu. Ni vizuri tukaamini kwamba Mungu anapenda pia tuweze kuwa makini. Na pia upande mwingine, kwa upande wa chanjo, watu wengi wamekuwa na taharuki ya kusema kwamba kwa nini chanjo, na chanjo hii pengine sio salama, kwamba chanjo hii ya korona ni jambo jipya. Lakini napenda kusema jamani, tusiwe na mawazo mafinyo. Chanjo haikuanza leo, imeanza kabla hatujazaliwa sisi wote ambao tuko hapa. Chanjo ilianza zamani katika magonjwa hatarishi duniani. Kwa mfano, ndui ni ugonjwa hatarishi duniani, una chanjo. Chanjo hizi zimekuwepo tangu zamani. Na pia homa ya manjano tuna chanjo. Mimi mwenyewe katika kusafiri duniani nisingeweza kusafiri duniani kama sikujachanjwa homa ya manjano, yellow fever. Kwa hiyo chanjo ilikuwepo tangu zamani. Sasa nashangaa manabii wa sasa wanashangaa kuwepo chanjo. Zamani sisi tukiwa watoto walikuwepo na manabii zaidi yetu ambao walijua kwamba chanjo ni kinga, sio jambo la ajabu, sio jambo la kutisha, sio jambo la hatari, ni jambo la kuokoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusije tukaeduka na kufikiri kwamba labda chanjo ni jambo jipya, chanjo ya korona. Hapana, tangu zamani gonjwa lolote ambalo lina affect dunia nzima lazima litafutiwe chanjo, na wanasayansi walikuwepo na wapo na watakuwepo wanasayansi. Hao wanasayansi wamewekwa na Mungu, wanasayansi wamewekwa na Mungu ili kuweza kuangalia maisha yetu kwa utaalamu wao. Na ndugu zangu wapendwa, chanjo ni halali kabisa, wala si jambo la kutisha. Mimi mwenyewe nitachanjwa, wala si jambo ambalo naogopa, wala singojei mtu anishawishi, najua maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wa Kristo, chanjo ni jambo la muhimu, ni jambo ambalo tutalikubali.
Kabisa. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa hilo. Ni utaalamu ambao upo, ambao tunaukubali. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi tena. Ndugu zangu wapendwa, tusisikie maneno ya watu ambao sio wataalamu, watu wanaozungumza tu kwa hisia zao, lakini utaalamu hawana. Yule baba alikufa, sasa mama anaishi. Ni vizuri tukajua la kufanya na wala si maneno ya kusikia. Ndugu zangu wapendwa, tunaishukuru sana serikali yetu. Wakati wa kampeni, mnakumbuka kwamba watu wa Sakila waliteremka pale pamoja na watu wa Kikatiti, wakasimama na wakainua mabango. Wakati huo mheshimiwa wetu ambaye ni hayati Rais John Pombe Magufuli alikuwa anapita wakati wa kampeni, na alipoona mabango yameandikwa Sakila huku tunahitaji barabara, alisimama na akaongea na watu wa Sakila na Kikatiti, na baada ya kuongea nao akaahidi kwamba barabara ile ya kutoka Kikatiti mpaka Sakila itapata lami, itawekewa lami. Kwa hiyo ninapenda nizungumze tu mbele yenu na mbele ya mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa, tuliahidiwa na mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano wakati wa kampeni, na sasa tunapenda tukukumbushe wewe ili tupelekee serikalini kwamba hii barabara tunaomba basi Mheshimiwa Rais akumbuke Mama Samia Suluhu ili kwamba tupate lami ambayo sisi tuliahidiwa wakati ule Mheshimiwa alipokuwa akifanya kampeni wakati ule mwaka jana. Sasa ndugu zangu, tunaamini kwamba tutapata, wangapi wanaamini tutapata lami na hospitali kama mheshimiwa wetu hayati Rais alipoahidi, na pia mama yetu yuko tayari, Rais Mama Samia Suluhu, kutimiza ahadi zote ambazo chama cha CCM kiliahidi. Hebu tumpigie serikali yetu makofi. Ndugu zangu, tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa namna ambavyo inaendesha shughuli zake, na pia tunapenda tu kusema kwamba tunashukuru kwa kupata uhuru wa kuabudu na bila matatizo yoyote, na pia sisi wote tunaahidi kwamba tutaiombea serikali yetu iweze kuendelea na kufanya majukumu yake bila kupata matatizo yoyote, na sisi tuko pamoja na serikali. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi, Mama Samia Suluhu tumpigie makofi, na serikali yake tuipigie makofi, pamoja na mbunge wetu tumpigie makofi.
Alilolisema Baba Askofu, jamani, tusifanye makosa. Tangu nimekuja jimboni, wiki ya kwanza na ya pili, karibia kila siku tulikuwa tunazika kule Akeri. Hilo sio jambo la kawaida, sijawahi kuona tangu nimezaliwa. Kwa hiyo tusifanye utani, tusifanye utani hata kidogo. Tuchukue tahadhari zote, barakoa sana, kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayomiminika sana, mara kwa mara, lakini pia kutembea na sanitizer kwa ajili ya kutakasisha mikono yetu. Mikono ni kiungo ambacho kiharibifu sana, maana ndio kinachogusa kila mahali. Kwa hiyo kama utapita mahali umeshapata vile vijidudu ukagusa pua au macho, tayari unakuwa umeshajiambukiza. Kwa hiyo tahadhari hizo, keep distance, kama Baba Askofu alivyowaambia, tusifanye makosa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, maneno ambayo ni kupotosha kwamba chanjo hizi zina madhara, chanjo hizi zinafanya watu wanakufa, chanjo hizi zina sumu, chanjo hizi zinaharibu ule utu wa mtu, kwa sababu kila mtu ana kitu kinaitwa DNA, RNA, kwamba hizi chanjo zinaenda zinavuruga ule mfumo na kwamba baadaye mtu unaweza ukawa kituko. Haya maneno mimi siamini. Haya maneno siamini. Sababu nimezaliwa nimepitia chanjo nyingi kama Baba Askofu alivyosema. Dunia inaendelea. Wanasema hizi chanjo mpaka zifanyiwe utafiti kwa muda mrefu, lakini dunia imeendelea sana kwa sababu ya maendeleo ya kisayansi. Watu wasishangae chanjo kuwa developed ndani ya mwaka mmoja na ikaweza kutumika. Mimi nitakwenda kuchanja, na mimi natoa ushauri, tuache mawazo potofu. Omba Mungu wako akulinde, lakini chanjo imekuja, nenda kachanje. Nenda kachanje kwa sababu ni sehemu ya tahadhari, lakini pia ni namna ya kujikinga na maradhi haya. Tutakumbukwa kwa yale mema tuliowatendea watu wa Mungu. Baba Askofu, usirudi nyuma, endelea kuhudumia watu wa Mungu, endelea kuhudumia Watanzania na Mungu hatakuacha. Kwa ajili hiyo, Baba Askofu, narudia kusema kwamba yale aliyosema Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli pale Kikatita aliposimama yatatekelezwa. Tumeambiwa tuandike miradi isiyopungua mitano kwa ajili ya kujenga barabara za lami. Kwa hiyo tumeambiwa kwenye mwaka wa fedha huu miradi hiyo imeshapitishwa, ndio inatayarishwa, lakini kwa kifupi ni kilomita kama 18 za lami zitajengwa kwa gharama ya bilioni 9.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritage Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.